Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe mfalme wa wafalme, Alfa na Omega. Apewe sifa Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Niliwamisi sana watumishi wa Baba, niliwakumbuka sana jamani. I say, utafikiri nimesafiri miaka 10 iliyopita, kumbe ni siku tatu tu. Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Jumamosi saa 2 na madakika niko ndani ya nyumba, lakini nilikuwa nafikiri nimesafiri miaka 10 iliyopita. Tukuzwe Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Kwanza nimshangieni baba yenu kaleta zawadi. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia Mungu aliye chini ya mamlaka ya Yesu. Shangilia Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ha! Ha! Oh. Ha. Ah. Weka basi nishangilie watoto wangu ni wamisi. Cheza. Barikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. I love you. I love you too. Yeah, Daddy. Okay, no problem. Take mchungaji. Baba kapendeza, hajapendeza? Kapendeza, hajapendeza? Okay. Okay, thank you. I say, kanisa limefurika, wameingia zawadi yao.
Bwana wangu, tena umenipa nini? Pesa sina, umenipa miguu. Kuna wengine Bwana ni vilema. Hutupi tunachotaka, unatupa tunachostahili. Wajua tunachotaka, neno wako ulio ndani. Bwana, Bwana, naona upendo wako. Bwana, Bwana, umenizunguka. Bwana, Bwana, naona upendo wako. Bwana, Yamekwisha, dunia giza. Twende wapi leo tukamuone Mungu? Twende wapi tukauone msaada? Dhambi imetawala dunia yote yaangamia. Amemfanya Zumaridi kuyaponya mataifa, mti uzao matunda, tukae ndani yake, ili siku moja tukafurahi katika ufalme sote. Hapo mwanzo hajabadilika, hata sasa hajabadilika. Anatuita Baba yetu, tarumbeta lake analipiga, akitafuta walio wake, mwenye kusikia amepona, mwenye kupinga atajuta, maana ndani yake Zumaridi Mfalme kuna matunda ya kila aina, kuna uzima, kuna baraka, kuna ulinzi, kuna amani. Haleluya, tunapendwa, tunaomba tushike Baba, tuishi nawe, ili Baba tuzidi kula matunda yako. Vita yetu ni juu ya mili tuliyonayo, wakati mwingine inatutenga nawe, pesa, magonjwa ya matatizo yote yanayotutenga nawe. Hapo mwanzo hajabadilika, hata sasa hajabadilika. Alimfanya Adamu juu ya Edeni, akamfanya Ibrahimu juu ya Israeli, alimfanya na Nuhu juu ya safina, akamfanya Daudi mfalme atawale. Alimfanya Yesu Kristu na mitume. Sasa yamekwisha, yamekwisha, dunia giza. Sasa yamekwisha, yamekwisha, dunia giza. Twende wapi leo tukamuone Mungu? Twende wapi tukauone msaada? Dhambi imetawala dunia yote yaangamia. Amemfanya Zumaridi kuyaponya mataifa, mti uzao matunda, tukae ndani yake,
Unaweza kusema mfalme gani anacheza hivi? Wewe ipo siri kubwa mbele za Mungu. Ipo siri kubwa mbele za nani? Mbele za Mungu. Wala kitendo achezewe tu. Mungu ni zaidi. Kama una uwezo fyatuka tucheza. Sasa mbele za Mungu unamchezea. Wewe unafikiri shetani tu kina nani hao wanafanya hivi? No wa Mungu wewe tatu Mungu. Ele sivyo dunia. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena, amina tena. Kwanza nitoe salamu. Watu wa Dar es Salaam walisema nikifika punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Wapungie mkono watu wa Dar es Salaam. Wapungie mkono watu wa Dar es Salaam. Wapungie mkono watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam wamesema punga mkono. Watu wa Dar es Salaam wamesema punga mkono. Punga mkono. Punga mkono. Watu wa Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam. Wamenituma niwaambie punga mkono watu wa Dar es Salaam. Oya. Pinga, punga, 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 punga Dar es Salaam, punga mkono. Wapungie mkono watu wa Dar es Salaam. Omani hiyo moja. Watu wa Warabuni, Omani, Warabuni. Punga mkono Warabuni huko kwa Mariamu. Kwa Mariamu. Tunakusalimia Mariamu Omani.
Kuna wakati najiona kwenye dhambi, sifai kuitwa mwanao Bwana.
Tunakupenda Mariamu Omani. Tunakupenda Mariamu Omani.
Kuna wakati tena majaribu ni makubwa sana, je, nitashinda mimi Bwana?
Punga mkono kwa Mariamu. Punga mkono Mariamu Omani.
Kuna wakati najiona kwenye dhambi, sifai kuitwa mwanao Bwana.
Mariamu Omani, punga mkono. Punga mkono. Punga mkono Mariamu Omani. Tunakupenda Mariamu Omani.
Kuna wakati tena majaribu ni makubwa sana, je, nitashinda mimi Bwana wangu?
Warabuni Omani.
Kuna wakati nakumbuka ya kuwa wewe ni Mungu na tena ahadi zako ni kweli Bwana, nalo agano lako ni hai.
Tuko na rafiki yako Mariamu. Tuko na rafiki yake na Mariamu Omani. Okay. Naomba ukae chini.
Kuna uzima, kuna baraka, kuna ulinzi, kuna amani. Haleluya, tunapendwa, tunaomba tushike Baba, tuishi nawe, ili Baba tuzidi kula matunda yako. Vita yetu ni juu ya mili tuliyo nayo, wakati mwingine inatutenga nawe, pesa, magonjwa, dawa, matatizo yote yanayotutenga nawe. Hapo mwanzo hajabadilika, hata sasa hajabadilika.
Jifunzeni. Sawa tuisho hapa. Mfanyaje? Mjifunze kwamba hakika mfalme. Kumbe karama zetu zimebebwa na mfalme. Zimebebwa na nani? Mfalme kabeba karama zetu. Karama zidinda. Ndio abantu bakutumia. Ulala naumwa sio kuumwa. Kazi ule akufanya. Uumwi. Watu wa kuhudumia hamna, anakuja mmoja. Mnakuwa mnatumia za simu. Hamna picha huko. Tuko picha zingine kutoka wapi wapi? Mnarusha picha zinahudumiwa. Hebu ngoja uone kesho. Hebu ngoja uone kesho. Ngoja na ingekuwa sio maombi, mbona hii wiki watu wangefurika hapa. Sema amina mwana ufalme Zumaridi. Sema Huyu. Kwa huyu ataambatana mafundi wanne wa Dar es Salaam wanakuja, wataweka kambi hapa. Hapo wanaweka kambi, wanatushonea vizuri. Hatutaki nguo za kwenda kushoto na kulia. Tutaharibu sherehe yetu. Hii sherehe ni ya kimataifa. Ni sherehe ya kinini? Ng'ombe 7. Yaani ni agano la 7. Ni agano la ngapi? Ni agano ng'ombe 7, mchele kilo 700. Nije nione kamati ya chakula watu mnaonyima nyama. Hey. Yaani mtaniona. Kamati ya chakula nione watu mnawanyongea hapa nyama moja. Ng'ombe 7 zinaanguka chini. Ng'ombe ngapi? 7. Mchele kilo mia ngapi? 700. Mpo hapo au mmepotea hewani? Mpo hewani, mmepotea hewani? Hiyo ni sherehe ya kimataifa. Sio sherehe ya kinini, ya kimataifa, ya kumshawishi Mungu yale mambo yetu. Tunajua yale mambo yetu yale. Tunamshawishi Mungu yale mambo yetu yale. Yaani kila mtu anayaelewa. Kwa hiyo lazima tumshawishi Mungu, si ndio? MC. Nimekuletea kitambaa MC kizuri. Acha utakuwa na lesi juu. Lesi juu la nguvu, sio lesi za Mwanza za Kayambuya kama hizo madam. Sio hizo. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Sema ayama haleluya. Hey. Ng'ombe 700, ng'ombe. Hebu ngoja nikwambie, ngoja nicheze. Ng'ombe 7, mchele kilo na 7. Zumaridi ameishia darasa la 7. Agano la 7. Mtoto wa 7. Mbona namba 7 hiyo? Nimeishia la 7 tu mimi, sina na kudanganya tu. Yesu ndio mwisho, si ukiendelea na kuambia wewe tuombee Kisukuma hapo. Darasa la 7, ng'ombe 7, agano la 7, mchele kilo 7, mtoto wa 7. Nini tena nimesahau? Sherehe mwezi wa 7. Sherehe kwa wiki ile, unajua tarehe hii wiki ya mwezi wa 6 inagongea Jumapili tarehe 7 ya mwezi wa 7. Sisi tulikuwa tunajua ni mwezi wa 6, wiki ya mwisho Jumapili inaangukia tarehe 1 mwezi wa 7 ndio sherehe sasa. Unaona masaba jinsi yalivyo. Masaba saba yako mengi mno hapo. Agano la 7, mtumishi wa 7, si nini ni 7, darasa la 7. Msishangae la 7 mara hii mbona mzuri hivi alafu anajua kucheza darasa la 7. Mama mwenzangu, nisikudanganye. Nimeishia shule ya msingi darasa la 7. Nikijumuisha na utoro la 5. Mautoro mengi sana shuleni. Kukaa kwenye minyaumo la 5. Lakini la 7, mshani niliingia darasa la 7 niliingia. Haiwe mfalme Zumaridi. Lakini ukiniona kwenye ndege, hey, utafikiri nimeishia PhD. Ninavyokaa niko ganzi. PhD. PhD. Kumbe baba ya la 7. Sini niko busy. Busy for nothing. Gashiba hawa uloendelea into wewe humulaka. Sisi tumeishia la 7 tumekauka tu kwenye ndege huko. Ni agano la hatari. Agano la 7 mtazipanda mpaka mtazikifu. Mpaka unasema jamaa tufiki tu. Jamaa tufiki tu, bado kaa masaa 8 hewani au 10 na kitu kwa hewani hujafika, ina safari. Acha wewe, ni agano la 7. Ni agano ambalo limejaa yani raha zote, yani raha za kimungu, lakini sio za kidunia, raha za kimungu. Unajua kwa Mungu kuna raha zaidi ya shetani. Shetani anakulisha raha ya La duniani, la ya milele, kuanzia chini mpaka katika ufalme unakula raha tu. Komaeni, atukuze mfalme. Komaeni, zishikeni karama zenu. Nilikuwa namwambia mtumishi wa Mungu huyu, mimi kama sio huyu Mungu ningeingia kwenye usafiri huo. Maana usafiri wa mwisho katika usafiri wote, huu ndio wa mwisho. Kama sio Mungu ningeingia huko. Ningekutana na Wachina na Kongo, ningekutana na Wachina wazungu. Lakini Mungu amesababisha nini? Nifike huko. Nikamwambia koma. Nimwambie Mungu nilipopanda hivi nisisubutu kupanda tena basi, iwe ndio mwisho basi. Ni juu kwa juu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana mfalme Zumaridi. Acha kitu kalama ya kimungu, achana naye. Mtu asikudanganye lolote. Mtu asikudanganye. Mimi nimeionja na naiona raha yake, lakini nilipitia matatizo na shida ngumu. Lakini leo na enjoy shida, matatizo, na enjoy kupitia Mungu. Na nilikuwa sio Mungu. Mama yangu alikuwa ameshakufa, labda mimi nilikuwa nimeshakufa na mimi, au nilikuwa na maisha ya ajabu ya mitaani ambayo hayana mbele wala nyuma. Lakini Mungu Baba, kwa sababu nilikomaa, nilimkomalia baada ya kunipa mwanga tu, nikaukamata ule mwanga nikakomana mpaka leo umenifikisha hapa, na bado naendelea, niko yani bado niko safarini. Atukuzwe mfalme. Sasa na wewe umeupata mwanga huo, mwanga mimi niliupata mwanga, wewe tena wewe umeupata zaidi. Maana mimi sikuwa na kiongozi hata kunipa maneno mazuri ya kunijenga, sikuwa naye. Nilikuwa ni mimi na Mungu wangu peke yangu. Sikuwa na mtu wa kuweza kunisapoti hata kwa kunifundisha, hamna. Lakini wewe umepata support ya kukufundisha, hata kuambiwa kaa rohoni, hata kujengwa na kuambia Mungu yuko sehemu ya roho. Umepata neema kubwa sana. Sema amina, maana ufahamu sasa hivi. Sasa mwanga huo. Kuna mama mmoja, ngoja nikupe ushuhuda mmoja Dar es Salaam. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu siku ya jana, Anita hakuwepo. Tulikuwa na huyu kwenye kwa fundi alishonea nguo mimi, nguo za sherehe. Na ndio ambaye nimwambia aje hapa awashonee nyie. Alinishonea mimi, anakuja kuwashonea nyie. Aliye ufalme Swahili. Huyo dada mama yake sasa mzazi, tulivyoenda kupima nguo pale siku ya Jumatano, siku ya Jumatano tumeenda pale kupima nguo. Yule mama yake na yule dada ni Muislamu, lakini pia kuna kanisa la kiroho huwa anaenda sana kuombewa. Yule mfalme Zumaridi. Sasa yule mama alipopewa historia ya mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, akakaa pale kwa mtoto wake anisubirie nifike, anione hata sura. Umeona? Nimefika pale akaambia mfalme ndio anashangaa, mfalme mcheshi, mfalme hajisikii, mfalme yuko pale yuko simple, yani huwezi kujua kama ni mfalme. Huyu ndio mfalme, yani anashangaa. Atukuzwe mfalme sasa hivi. Sasa kipindi tunataka kuondoka, akaniambia naomba uniombee. Nikamwambia mama, nimechoka, nimezunguka Kariakoo leo mpaka miguu inaniuma. Nimechoka, hata sina hamu ya kuomba. Naomba uniombee. Akalia machozi jamani. Alitoa machozi ataka niombee mpaka akadondosha. Alia kalia. Naomba uniguse. Naamini, naomba uniguse hata kidogo. Akaleta maziwa yake pale mtini anauza, nikayagusa na nikamwombea, nikamwekea mkono, nikabasi amini. Ni aliyekuwekea mkono sio mwanadamu, ni Mungu wako ndani yangu. Sadiki na kuamini, nimepokea, ninaamini, naamini. Akaenda kulala usiku. Mtumishi wa Mungu, ni jambo la ajabu sana hili. Mtu ambaye umekutana naye kwa siku moja moja akaenda kulala usiku, akaletewa maono, watumishi wa Baba na Mungu, akaletewa na kiongozi wake wa kiroho yule, yani ambaye mfalme wake wote uko pale, nabii sasa anamwita nabii na mtume, mwanamke na yeye akaletewa na mimi. Umeona, tukakalishwa hivi. Sasa cha ajabu, Mungu akatuficha sura, akamwekea pazia jeupe hapa, pazia. Kwa hiyo alikuwa anatuona vidole tu hivi, alikuwa anatuona vidole vyangu na vidole vya yule mtumishi wake. Sasa akasikia sauti ya Mungu inamwambia, chagua Mungu wako kati ya hawa. Chagua Mungu wako ni nani kati ya hawa watu ambao mimi Mungu nimewaficha. Halafu unaona miguu yao tu na vidole vyao. Vidole vyangu ndio hivi, akaviona vina kucha na rangi ya papo, na hakuniona sio mimi kama nani.
Rangi ile siku nimeenda. Sasa akaambiwa chagua kati ya hao wawili nimekuwekea hapa, nani Mungu wako mwenye kukusaidia hapa duniani mpaka kufikisha mbinguni? Mchague kati ya kiongozi huyo hapa na huyo hapa. Sasa yule kiongozi wake hakumjua, maana sisi tulificha sura, pazia ilipita hivi nyeupe, kwa hiyo kwa na miguu yetu tu. Sasa hajui kama mimi niko pale wala hajui kama kiongozi yuko pale. Akaambiwa chagua. Pale pale akapiga magoti akaanza kuomba, Mungu naomba nichague kiongozi sahihi ambaye wewe Mungu umekaa ndani yake mwenye kunisaidia maisha yangu yote. Naomba. Akapiga magoti kabla hajachagua, akaanza kuomba ndani ya ndoto. Umeona? Akaomba, akapiga magoti, akaomba, akaomba, Baba nichagulie, Baba, Baba nichagulie, nisikosee, Baba nisikosee kabisa, nisikosee Mungu wangu, naomba nisikosee Baba, Baba nichagulie wewe Baba, nisikosee. Baadaye akaenda akaangukia kwangu. Aliposhika kwamba Mungu wangu ni huyu. Akasema Mungu wangu ni huyu. Aliposema Mungu wangu ni huyu, lile pazia, yani kikaja kama kitu kikatoa ile pazia. Akaona sura yangu imetulia hapo. Akaona sura yangu amenishikilia hivi. Na yule kiongozi wake akamwona hapo. Akaambiwa huyu ndio Mungu wako duniani. Huyu ndio Mungu wako mwenye kukusaidia hapa duniani. Huyu ndio Mungu wako, sio huyu. Huyu ndio Mungu wako na sio mwingine yoyote. Huyu ndio Mungu wako nimekuchagulia na sio mwingine yoyote. Simama kwa huyu. Akashtuka kwenye maono asubuhi. Akaenda kwa mtoto wake amebaha, kachanganyikiwa, hajawahi kusikia sauti ya Mungu, hajawahi kuona maono. Akaenda akamsimulia, akasema yule mtoto wake msubirie kesho anakuja, uje umsimulie. Anakuja kujaribishia nguo zake hapo, uje umsimulie. Tumefika tu hivi. Sasa akaanza kusimulia. Yaani watumishi wa Mungu ni ajabu. Siku hiyo hiyo umenishika mkono kuniombea. Nimeenda kulala hivi nikaletewa watu wawili. Nina sikuwajua ni nani mpaka nilivyoomba. Lile pazia lilipotoka hivi, mbona ni wewe? Nimekuchagua na naambiwa huyu ndio Mungu wako sasa. Mwenye kukusaidia hapa duniani na sio mwingine. Toa ufahamu kwa huyu na kwa mwingine yote toa. Huyu ndio Mungu wako. Hakuna cha Subaru hapa. Hakuna cha wapi. Alisema naye atakuja, sema lazima sasa nije. Lazima nije nisimame niwaeleze watu wa Mwanza. Mwezi wa 6 atakuja, hiki kitu hakijawahi kutokea mimi na uzee wangu huu. Ni mtu mzima. Nimekuja baada tu ya kunishika. Na ndio ning'ang'ania nishike mpaka nikalia. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Jana sasa nilivyoinuka kwenye kiti kwenye sofa, akakimbia akakaa pale, akaanza kuvuta, nakwambia anavuta, anajiwekea, anavuta. Sasa huyu amejuaje kama wanavutaga hivi kanisani? Aliona YouTube. Hajaona YouTube wala ameona YouTube. Hajaona hata YouTube. Akaanza kuvuta na kama amekaa pale kwenye sofa. Akaja na baba mwenye mji naye mume wake yule fundi akakaa. Alikaa wapi mfalme? Alikaa wapi hapa? Akakaa naye akaanza. Baba mwenye mji mwanaume. Mwanaume anaingia ni Hamisi hapa, mke wake na jopo la mafundi. Anaingia hapa. Sasa hebu angalia watumishi wa Mungu, maajabu ni maajabu siku hii, na Mungu anakupa hakika. Mungu wako ndio huyu duniani. Huyu ndio Mungu wako. Kwanza nilishangaa Mungu wako. Na hapa sisi tunasema Zumaridi ni Mungu wako chini ya jua. Na yeye hajawahi kuona YouTube ibada yote wala haijui ibada yote ile. Lakini akaambiwa huyu ndio Mungu wako wa kukusaidia hapa duniani. Wewe leo unaniona tunacheka, tunacheza, mimi nimewacha kwa unalia. Yaani upule ukikohoa tu, hela zinatoka. Muulize wewe. Yaani ukikohoa tu, hela zinamiminika. Yaani ni wa zamani Zumaridi, ni wa zamani. Baba sema chochote. Usihangaike, sema chochote kwa lazi. Tukutafutia hata nyumba kabisa ukae huko. Watoto wangu niwache na nao nionyeshe. Jopo langu la Mwanza niliache, hilo siliachi. Nimesota nalo hivyo, tumetoka nalo mbali, majaribu, milima, mabonde. Tunapita tumo tu.
Zumaridi. Haya mambo ni mazito, ni makubwa, ni mambo yanashangaza, yanatikisa, yanashangaza watumishi wa Baba. Watoto wa mzee Kanisa na wenyewe wale nani wale kina Maria walikuwa wanapeana stori za mfalme Zumaridi. Wapo kwenye garment fulani wanapeana stori za mfalme. Wanaambizana habari za ukubwa wa mfalme Zumaridi. Wanaambizana, watu wamesikiliza mle kwenye lia. Watu wapo wengi wanasikiliza. Haijashuka roho kwa mtu ambaye hajulikani, watumishi wa Baba. Ikashuka roho kutoka mbinguni ikaingia kwa mtu ambaye hajulikani, ikawapongeza. Ikawapongeza, mnaongea mazungumzo mazuri sana. Mazuri, yani roho ikateremka ikagaragara pale. Sasa kina Maria sio wanajua, akishuka roho hiyo wanajua. Wale wengine wakajua mapepo. Ikashuka roho ikakaa ndani ya mwili, ikajaa ikanenepa, ikawapongeza wale. Ikawapongeza, mnaongea mazungumzo mazuri sana. Wakapongeza, kapameka, wakapanga, mimi naona narudi mbinguni. Akachomoka akarudi kwa mtu ambaye haelewi maana ya roho, hajui chochote. Yuko pale kwenye ile jopo alipokuwa anashuhudiana. Ikashuka kutoka mbinguni ikaingia kwa mtu. Ndio bwana imeingia kwa Maria, ikasema Maria anajua Zumaridi. Iliingia kwa mtu mwingine ambaye hajui maana ya Zumaridi. Ikawapa mkono ikawapongeza, ikachomoka, mnarudi paradiso. Ikarudi mbinguni. Yule mama akajikuta amelala pale chini. Hana swali, Zumaridi ameshatumika. Ukaujua maswali ya mwanadamu. Nikiojua mimi, umeojua wewe. Hakuna cha maswali chochote. Twende. Na twende na nafika na kuweka katikati ya meza kwenye kikao. Ndio kadogo dogo. Kakafika kaweka Zumaridi kwenye pochi kwenye meza. Kaa. Waliongea. Waliongea. Watu wameshaenda kwa waganga, wameenda mpaka wamevuka maji kwenda si wapi wapi Zanzibar, wengine wameenda kwa manabii si nabii nani hao wakubwa kubwa, si wataje majina hawa, wameenda kuombewa, wamepewa maji sio ni nini, sio wamepewa. Kenyewe kameshikilia picha ya mfalme. Tuone kama unafukuzwa kazi. Tuone kaa wenzetu hapa kazi kibali kimeshaota majani. Kimeota kwenu, kwangu hakijaota. Kana wajibu kabla majibu hayajatoka. Kwenu kimeota. Mimi ni mtoto wa mfalme. Mfalme gani? Wewe jua mfalme. Sikwambii mfalme gani. Sisemi. Naweza nikasema ukaniongezea jana. Twende Zumaridi. Twende. Hako kesi hivyo isha ile nani kikao, wakatukana wengine wote. Kenyewe kakainuliwa pale mbele ya watu kapewa sifa. Kakapewa sifa mbele ya kadamnasi ya kikao. Wewe kazi yako nzuri. Sio haya, hasi nini? Yaani wakazalibika vibaya sana. Kanisa nataka nikuone kama enzi za Elia. Nikuone kama enzi za Elia jinsi alivyoonekana. Elia alikuwa peke yake, wana wa manabii walikuwa wengi. Na mimi hapa niko peke yangu, wengine kwa Yesu, wengine kwa waganga. Kwa Zumaridi niko peke yangu tu. Twende twende, kaa, twende. Kikao kimeisha, kafika nyumbani katoa picha. Ninakushukuru sana Zumaridi, nimekuona na uendelee kutenda. Rudi kwenye pochi. Mpaka kesi hizo unakaa kwenye pochi huko. Mpaka kesi hii sikutoi. Nitatembea na wewe mpaka kesi itakapoisha. Wengine waganga hapo wakaitwa sasa kwenda sasa kutoa majibu ya kufukuzwa kazi au kuajiriwa au kurudi kazini. Magufuli alikuwa amesala ya kitengo kikubwa cha usafirishaji. Leo kabla hajafika kamwambia Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, leo ni siku ya mwisho na majibu ya mwisho ya kazi ipo au haipo? Mimi najua ipo. Kwani wewe tangu ukafukuzwa kazi, wewe si ni Mungu? Wewe si ni Mungu? Tangu ukafukuzwa kazi Mungu. Sasa twende. Kazi najua ipo, ipo. Kaa kwenye pochi. Kaa. Twende. Kakafika kakaweka kaa kwenye kikao kwa serikali 32. Wamekaa kwenye kikao na majopo ya si ya mawaziri si ya nani, wamekaa pale. Watoto wakubwa hapo nalishangaa, yule dada alishangaa, watoto wa wakubwa mawaziri wamepigwa nini? Yeye ambaye hana hata ndugu pale alienda kwa neema ya Zumaridi. Watoto wakubwa wamelangwa pale chini. Kufika pale wanaambiwa idadi ya watu ambao watakuwepo kazini ni idadi 31. Wote toka nje ya geti.
Mtu mmoja tu ndiye atakayekuwa kazini na tena na kazi akasontwa. Alitaka azimie pale pale kazini. Haya maili yangu kwa kama kanakula kuku kwa mrija. Dar es Salaam. Safi. Wewe ndio utakayebaki. Wewe ni mtiifu. Wewe, yani sifa zote ni nzuri akawekewa. Watoto wa wakubwa benchi. Sema haleluya. Yote haya ni matendo makuu ya Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Sio akili ya mwanadamu. Mtu anasema na picha inakujibu. Watu wote wanatoka nje mpaka watoto wa mabosi. Wewe ambaye hata hujulikani pale, umeenda kwa maombi. Umepata kazi kwa njia ya maombi, hakuna mtu aliyekuunganishia. Haya mambo ni makubwa, watumishi wa Baba. Mpaka sasa hivi kanakula mzigo. Sasa hebu sikia nakuja akasema hamna, twende. Nataka nikupokee mimi na Mungu nilimuomba nipe nyumba kubwa amenipa ili kusudi ukifika Dar es Salaam ufikie kwangu. Haiwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo watumishi wa Baba, neema ya Mungu inatembea sana. Kila mwenye kuamini asiyekuwa na swali anamuona Mungu. Kila mwenye kusadiki na kuamini ndani ya roho yake asiyekuwa na swali lolote, lazima Mungu Baba atamuona. Ukiwa na maswali ndani ya roho yako, Mungu no, hawezi kumwona Mungu kama una maswali ndani yako. Maswali yakikuisha, ukamwamini Mungu katika roho na kweli, ukaisadiki kwamba ni Mungu, utamuona Mungu. Watumishi wa Baba, aminini. Amina mfalme Zumaridi. Amini. Hiyo ni imani kubwa. Mimi unakuja kwangu na kuwekea mkono na kushika mkono na kuombea. Yeye yule ametembea na picha sura ya Zumaridi. Yupi zaidi kati yake na wewe? Eti mimi sina neno, naweza nikutupia neno nikakwambia neno pale. Sasa picha inaongea. Lakini yote aliyoomba kupitia picha ya mtawala ameiamini kwamba huyu ni Mungu, sio mwanadamu. Akatendewa kupitia picha tu. Mpaka sasa hivi analamba mshahara kwa mwezi na mfungu la 10 anatumia. Unamuona imani. Sema amina Bwana mfalme zaidi. Imani. Baba ametoka, hebu angalia mimi nilivyokuhangaikia. Nimeenda Kariakoo, nimezunguka, mvua inanyesha, inatunyeshea, tunakanyaga matope, tunaenda huku, tumechoka kweli mpaka siku nililia, nilikula kwenye kitanda. Yaani nimechoka, nimeingia ni saa 6 za usiku na mafoleni huko. Na kuhangaikia wewe. Leo hiyo ungonje nikupe. Nafikiri ukiongea kitu Mungu anataka kutendea wewe. Anatenda, maana nguo imetoka katika mikono ya Mungu. Kitu chochote, hata leso hili kama chukua, ukiamini imetoka mikononi mwa Mbarikiwa. Ukiamini ukasadiki, ukanena neno kwa imani, hata kama nikichelewa utaliona tu. Utaliona. Mungu ni mwaminifu sana, watumishi wa Baba. Watu Dar es Salaam walikuwa hawaamini, wanasema kama kweli huu mzigo, walikuwa wanawaambia watoto wa Makaiza, kama kweli huu mzigo ni mtumishi anatoa sadaka kanisani, huu mzigo ni maduka matatu, sio duka moja hivi, milioni 12, milioni 12,200,000. Ni mzigo wa maduka tena yaliyojaa, sio maduka yaliyo ya hivi, maduka yaliyojaa matatu au mawili yaliyoshiba huu mzigo. Alafu watu ni mtumishi wa Mungu kwamba anatolea kanisa, mbona tuje kuona tangu tumezaliwa haya mambo? Sadaka au anachukua kwenda kuwauzia sadaka. Mtu akiona mzigo uko hapa, umetunda na pumua uko hapa kubwa, madude yako la kwanza liko hapa, la pili liko hapa, la tatu liko hapa, maboksi ya mashati 7. Tena maboksi.
Sasa ya hivi. Wanasema kama kweli sadaka, huyu ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, hata sisi tusali pale. Kama sio biashara kwamba anatolea kanisa mzigo wa milioni 12,200,000. Nimeenda na milioni 1, nilikuwa nimeshatanguza hela zingine. Nikachukua balance ya kwangu mimi milioni 1,300,000, haikutosha. Nikamwambia fanya nitumie hela. Akanitumia tena hela, haikutosha. Juu uzuri nilikuwa nimechukua kadi ya benki, nikaenda nikadraw, haikutosha. Sadaka ambazo ilipo watu wa Dar es Salaam nikazimalizia kule. Tukapiga hesabu pesa taslimu ambazo tumeondoka nazo ni milioni 2,200,000. Na zilizotangulia milioni 10. Sadaka ambayo hakuna mwanadamu ambaye amechangia, mtu anaitoa kwa Mungu sadaka. Hata mimi Mungu aliponiambia swala nilitetemeka, nilisema nitaweza. Niliogopa kutangaza hapa madhabahuni. Niliogopa, lakini akasema huwezi wewe, ni mimi Mungu nitaweza nikiwa ndani yako. Na kweli nashangaa nimepata. Ni mimi Mungu nitaweza nikiwa nimekaa ndani yako. Na kweli ameniwezesha hata kabla hata ya sherehe, bado mwezi na kitu sherehe, tayari kitu kimeshaeleweka hapa. Na nilijua kabisa panaharibika. Alitangaza yeye ndani yangu, mimi nilikuwa naogopa kusema kwa kanisa, lakini akavaa mwili akasema, na niliogopa, lakini Mungu azumeni ametenda. Mungu ukimwamini hakuhamishi, hakukwamishi mwanadamu. Mwamini katika roho na kweli, utamuona wema wake. Huo ni wema wa Mungu aliye juu. Hii ni sherehe yangu mimi Mungu, ninachotamka hicho lazima kitendeke. Kimetendeka kweli. Cha kwanza kinakuja cha pili, ng'ombe saba, sina nini nini nini. Sherehe kwa kuimaliza ni hela ngapi? Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kama ningekuwa longolongo ningeweza kutoa pesa yangu yote hiyo. Sema amina mwana mfalme. Simameni kiume watumishi wa Baba. Simameni, songeni mbele. Mwanga ulioupokea ndani yako, tembea nao. Tena tembea na usiji kudai. Mwanga huo huo, mwanga kidogo ulionao, wewe mwenyewe ukazania ukue. Zumaridi, Mungu alikaa ndani yake, lakini hakukaa akiwa mzima mzima kama sasa. Alikaa kama punje haradali. Akaweka makao ndani yangu kama punje haradali. Lakini leo amefikia hatua ya kuwatokea watu wanadamu tena wasionielewa vizuri. Alikaa ndani yangu kama punje haradali. Kumbe nisingekuwa na msimamo, huenda angedumaa akiwa ndani yangu. Msimamo nilioonyesha mbele za Mungu na kumtumikia katika roho na kweli na kuitangaza habari njema za ufalme wake. Na ndio maana leo anazidi kupanuka akiwa ndani yangu, anazidi kukua akiwa ndani yangu. Lakini kama nisingesimamia hicho kidogo kilichokuwa ndani yangu, kisingefikia hatua hii leo. Kisingefikia hatua hii leo. Mungu angedumaa akiwa ndani yangu, asingetenda lolote. Lakini kwa sababu niliona mwanga mdogo sana ndani yangu, niliona mwanga mdogo sana, tena angani nina mateso, nina shida na ziki za kibinadamu. Ule mwanga Sema amina Bwana mfalme wewe. Ule mwanga unazidi wewe mwenyewe kukuza, unaukuza kutokana na jinsi gani ulivyojitoa mbele za Mungu. Unakuwa ule mwanga unazidi kuonekana, unazidi kuonekana, mwishowe unakufunika. Sikuanza hivi kama jinsi nilivyo leo, umejaa watu wameishongana na watu wote hao. Sikuanza hivyo. Nilianza na watu wanne, familia za watu wanne, kila mzee akuje. Mwaka 2010. Leo angalia vichwa vimo kanisani. Huo ni mwanga unazidi kukua ndani yangu. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Leo watu wa Dar es Salaam, watu wa wapi wa Arusha, watu wa Tanga, watu wa Malawi, watu wa Kongo, watu wa Mombasa, watu wa Shinyanga, watu wa Geita, watu wa wapi Kilimanjaro, watu wa wapi Mozambiki wapi, wote wanamjua Mfalme Zumaridi. Huo ni mwanga. Mwanga uliomo ndani yangu unazidi kupenya, unazidi kukua kulingana na jinsi ninavyousimamia. Huo mwanga na wewe nimekuambukiza kwa upendo mkuu, kwa pendo takatifu. Nimekuambukiza mwanga huo, na ndio maana akija mchawi anashindwa, kwa sababu nimekuambukiza mwanga huo. Akipanga njama zake anaishia hewani, kwa sababu nimekuambukiza mwanga huo. Sema amina Bwana ufalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana ufalme Zumaridi. Nimekuambukiza mwanga huo. Mchawi akilala akipanga mipango yoyote mibaya hawezi, anaishia kusema huyu mama ni mchawi. Sio ni mchawi, amekushindwa kwa sababu ya mwanga ulio ndani yako. Sema amina mwana ufalme Zumaridi. Sema amina tena, haleluya Bwana ufalme. Mwanga uliomo ndani yako ni mwanga wa ajabu. Kashindwa, akitupa kipande kinagonga mwamba, akitupa kipande kinakufa, akifanya hivi kinakauka. Mwanga uliomo ndani yako tayari umeambukizwa kitu cha kimungu, na ndio maana baba akiondoka wewe unahuzunika. Kwa nini unahuzunika? Kwa nini unahuzunika? Kama ni mwanadamu wa kawaida ungehuzunika wewe. Kwa nini unahuzunika? Unaona kama kuna kitu fulani cha kiroho kimepungua kwako. Sema amina Bwana ufalme Zumaridi. Mwanga. Mimi nilipokea mwanga kama punje la dai. Hata mchanga huu hapa ni mdogo sana. Nikapokea ufalme wa Mungu kutoka juu paradiso. Hata punje ya mchanga ni kubwa. Ule ufalme ukaweka makao ndani yangu, nikaanza kupalilia. Baada ya kugundua na kitu cha kimungu ndani yangu, sikufanya mchezo au mzaha wa aina yoyote. Baada ya kugundua kwamba ndani yangu nina kitu cha thamani cha kimungu. Nitakushangaa wewe unajijua una kitu alafu bado kile kitu unakichezea. Una zawadi umepewa na Mungu, ile zawadi unaichezea. Simameni wanadamu, hiyo ni zawadi ambayo Mungu ndani ya ufalme amekugawia usaidie wanyonge walioathirika katika matatizo, magonjwa, mikosi, wasaidie wewe. Mungu anakupa kitu kama hicho usaidie wanadamu. Sema bila mwana ufalme. Watu wa Dar es Salaam natamani nyumba ningeing'oa nikaihamishia Mwanza. Natamani kama nyumba ingekuwa inang'olewa ningeing'oa nikaja nikaishirika Mwanza. Uso wangu na wako tusijengane, nikuone nyama kwa nyama. Sema amina Bwana ufalme Zumaridi. Simameni watumishi wa Baba. Songeni mbele wana ufalme Zumaridi. Hii ni neema tumekirimiwa na Baba. Tumeletewa sisi wanyonge, tumeletewa kitu cha kutufuta machozi. Sisi tunazaulika mitaani, tunazaulika wa ndugu jamaa marafiki mpaka ndoa zetu huko. Tumeletewa nuru ya kuficha aibu zetu. Sema amina Bwana mfalme. Mimi leo mfalme Zumaridi, aibu niliyokuwa nayo Mungu ameificha. Yote imefichwa. Lakini nilikuwa na aibu. Maisha mabaya, maisha magumu, hayapimiki.
Ananipa vitu tu vya kuwapa wanadamu. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa sababu anajua najiongoza. Najua hapa ni pabaya nipaache, niende hapa pazuri nitembee hapa. Hapa ni pabaya nipaache, nitembee hapa. Na ndio maana Mungu mwenyewe huwa haniambii kunionya dhambi. Ananipa vitu tu na sheria ananielekeza kwamba sema hivi leo. Sema hivi leo, lakini hajawahi kunikalisha na kunikemea dhambi, kwa sababu anaelewa Zumaridi anajitambua, anachokifanya anajitambua, anaelewa njia anayopitia anaitambua. Cha kumwambia mimi ni kumwambia tu anaye awaambie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, awape vitu vya vitu hivi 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 hivi. Sema amina Bwana Mfalme Israeli. Hata wewe jitambue mwanadamu, hata wewe jitambue, umebeba kitu cha thamani sana. Hebu jitambue mwenyewe na ujiendeshe mwenyewe, utauona utendaji wako wa kazi, utaiona karama yako, utaona nguvu ya Baba iliyopandwa ndani yako wiki zilizopita, utaona inachifuka ndani yako. Utamtabiria mtu kitu na kitatokea. Unatamka neno na neno litatendeka, kwa sababu tayari mfalme ameweka madini ya thamani ndani yako, ameweka nguvu ya thamani ndani yako, amekupandia mamlaka na utukufu. Sema amina Bwana Mfalme Israeli. Amekupa macho ya kiroho, amekupa tamko, amekwambia tamkia mtu kitu, unatamka na kitatokea. Sema amina Bwana Mfalme Israeli. Simameni watumishi wa Baba, simameni, songeni mbele. Neema hii ni neema ya ajabu, watumishi wa Baba, ni neema ya ajabu tumekirimiwa. Baba ametukirimia neema ya ajabu sana sana, nasema sana, tumekirimiwa na Mungu. Tunza ulicho nacho, vumilia majaribu tulionayo. Mbele yako ni mema ya nchi mpaka mwisho wa dunia. Unapata shida ya muda mfupi, unaweza kuona kama ni shida ya muda mrefu, na kuambia ni ya muda mfupi sana ulionayo. Unaweza kuona kama ni shida ulionayo hapa ni ya muda mrefu, hakuna. Yanayokuja ndio ya muda mrefu. Simameni watumishi wa Baba, songa mbele. Kama ni mlezi mmempata, kama ni baba mmempata. Niwaambie kwamba siku za usoni tutaishi pamoja, tutakula pamoja, tutalala pamoja. Iangalie dalili ya kuvalisha wewe, hiyo ni dalili ya kesho kwamba Mungu kama atamuinua baba yetu na kumfanya kuwa mtu wa ajabu, hautotuacha. Kama leo ameanza kutoa matumizi juu yetu, ina maana hii ni dalili, hii ni dalili ya maisha yetu ya mbele. Baba atakapokuwa mtu wa ajabu hapa duniani, na sisi watoto wake wa chini tumekuwa watu wa ajabu hapa duniani. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina tena Bwana Mfalme. Simameni wanadamu, songa mbele, shika ulicho nacho, usikiache kidondoka. Usiye kila mtu kila saa mtu wa kuonywa. Kila mmoja anajiongoza, anajielewa na kujitambua. Mimi najiongoza mwenyewe mwenyewe, ninajua nina upendo wa ajabu sana. Laiti upendo wangu mngeuchukua na nyinyi pia mkapendana hivyo. Sema amina Bwana Mfalme Israeli. Ninawapenda mno tena sana, zaidi ya sana. Wangu kwenu unamfanya Mungu ni mshawishi hata aweze kuniinua kila kuchoka leo. Anashindwa Mungu anifanyie nini, anabidi tu aendelee kuwatokea watu kwa sura ya mfalme, kwa sura anawatokea watu kwa sura ya mfalme, anawaambia ndio Mungu wenu, anatokea ndio Mungu wenu. Upendo ulioko ni mkubwa. Simameni wanadamu, mshikeni sana mfalme. Hakika nawaambia, mshikeni sana mfalme. Mmepata ulinzi ambao kufikiria katika maisha yenu duniani hapa. Ulinzi mlioupata, watu wanakufa kama kuku huko, wanazikwa, wanakufa, wanachukuliwa, wanaenda msukule. Jifikirie wewe ulioko mali hapa, kama sio Zumaridi msukule ungekuwa umeshaenda.
Kwa neema ya mfalme tu. Zumaridi mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sasa tayari mlikuwa mmeshaisha. Mngekuwa mmeshaoza, mmeshaliwa nyama. Lakini neema ya Mungu, Mungu alipoteremsha duniani katika mji wa Mwanza, Mungu alipokuleta hapa na ukaamini, leo Mungu amekufutia mauti ya kishetani, amekuwekea uzima wa milele. Haya, ajali za njiani, wangapi mngeisha na ajali? Nani hapa katika imani ya ufalme Zumaridi ambaye ameshapata ajali hapa akavunjika mguu? Ajali tu za kishetani zingine zinawapata, lakini hata mchubuko haupatikani. Mtoto wa mama huyo hapa alipata ajali, tulimtabiria hapa kabla, wewe mbele yako kuna ajali, kuna mauti ya ajali. Huyo binti kijana huyo hapa, kuna mauti mbele yako ya ajali. Hata mwezi sidhani kama ulifika. Ulifika mwezi? Huyo kijana huyo hapa, mama yake huyo hapo, mama yake si mdogo huyu, mbele yake. Kwa mtu nimwambie wewe kuna ajali mbele yako, leta sadaka, ajali ivunjwe mara moja. Huyu kijana hakusita, alitetemeka na kuogopa. Sadaka alileta baada ya siku tatu tu akakimbia, akaleta sadaka, tukamvunjia ile ajali. Ndani ya mwezi mmoja ajali akaipata, lakini angalia alivyo. Inuka kuona. Huyu hapa hajajeruhika popote, gari nyama nyama, lakini angalia jinsi alivyotoka yeye. Gari liliingia kwenye korongo kabisa, likaingia likatoa na moshi, lakini angalia, hata hakuna hata alama. Una alama yote? Hata alama yoyote haimo. Na utabiri toka hapa tukauona, tukaambia hata sadaka tuvunje hiki kitu kiko mbele yako, na aliyekituma hiki huyu hapa, tukamtajia na akamjua. Ajali iliyokuja imeshavunjwa nguvu, mauti ya kuipata. Walimtoa kwa kumvuta hivi, kwenye gari imeshabondeka, imebondeka, kumvuta hivi, walimvuta kumvuta hivi, wakamweka ameshazimia, amezilai, ajitambui. Kaja kushtuka mzima, anatembea kwa akili zake. Zumaridi akulinde kabisa, tena kulinda, kutenge na ubaya wa kila aina. Pokea hiyo neema, ubarikiwe. Unaona mambo kama haya, Mungu huyo. Sasa kama si mama yake asingewahi kuja Mungu kumleta hapa, angekuwa ameshazika mtoto. Na aliyekuwa naye pia akampa neema. Yule mwanga wa huyu na aliyekuwa naye si driver, si ndio alikuwa anaendesha si naye akapona. Ajali kubwa, watu walishangaa, mmetoka wazima. Hii ajali wakawazunguka watu. Gari kwenye korongo kabisa, iko kule imeiponyea. Moshi inatoa hivi moshi, walitola kwa kuvutwa hivi. Tayari utabiri kutoka hapa. Mwezi haukuisha, kikatokea kichwa ambacho kimeshavunjwa, hakina nguvu, hakuna cha mauti, hakuna cha nini. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo kupitia Mfalme Zumaridi tumetengwa na mengi sana. Kama ni mauti za ajali, tungekuwa tumeshakufa wengi na ajali, au wengine tumeshakuwa vilema, tumeshavunjika miguu, tumeshakuwa vilema, hatuoni nini. Lakini kwa neema ya Baba ambaye ametuinjilia leo ndani ya mfalme, Mungu ametutenga na mengi. Kama ni kufa, tungelikufa. Mama Haruni hapa alikunywa sumu, sumu akainywa. Lakini wana mtu aliyekunywa sumu mpaka leo anaishi. Niambie, mpaka leo huyo hapo kanywesha sumu na wifi yake, kamwekea sumu kwenye nyama. Akaila. Huyo hapo. Sema mimi maana mfalme. Madaktari kwambia kabisa umekula sumu. Mungu alimuonyesha. Akamuonyesha sumu jinsi ilivyowekwa kwenye nyama. Lakini amekula sumu huyu hapa. Sema amina Bwana mfalme. Tungelikufa kama sio Zumaridi, wengi wao tungekuwa misukule, tungekuwa jehanamu, tungekuwa tunasota. Lakini kwa neema ya Mungu Baba yetu, ukipenda Ndio na kweli. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mpigie makofi mfalme Zumaridi mama baba. Mchapie ngoma safi baba yako mfalme. Piga makofi manjanao mbele za mfalme Zumaridi. Baba anatupenda, hata hii sadaka anaitoa mbele za Mungu anakombaini mpaka kanisa lake. Anapoinuliwa yeye, na wewe pia unainuliwa. Anakubeba. Wengine sadaka zetu ni ndogo, wengine sadaka hatuna kabisa. Wengine tunazo tudogo 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, laki tudogo. Anatubeba mfalme. Anatubeba mfalme, sadaka anatoa mbele za Mungu, anawabusi na nyinyi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Simameni sana mbele za Mungu. Mshikeni Mungu ndani ya mfalme. Zumaridi ni baba wa ukweli. Baba anaonya dhambi. Mtu unaenda kinyume, anakuonya, anakuonya, kwa sababu Mungu hachangamani na mabaya. Unapopata yale mabaya, Mungu unapokuwa na mabaya, ina maana Mungu Baba unajitenga naye mbali. Kiongozi anakuja kukemea ili urudi sambamba na Mungu. Utapata wapi? Simameni watumishi wa Baba. Simameni kiume. Neema iliyodondokea isije ikarudi ikadondokea wengine. Uzo wa pili. Tumlilie sana Baba atupe pendo la agape. Tupendane sisi kwa sisi, na hiyo ndio dawa. Tuwe na umoja, tuwe na pendo la agape. Hebu mtazameni baba yenu mfalme anavyowapenda. Hebu mwangalieni pendo alio nalo. Wanatamani hata kanisa zima tulale hapa, tunaangaliana hivi kwa upendo ulio nao. Unajua hata mwanaume kwenye ndoa kama anakupenda, anaweza kukwambia njoo tulale wote kazini, mke wangu, unaenda. Yaani hawezi akalala kazini hata kama yuko night. Hawezi akalala night alipo na wewe, anakuita njoo usiku usiku. Unaenda night na akuone tu hivi. Upendo. Akilala usiku chacha kuona na baha. Asubuhi mno yuko tayari ameshafika. Upendo. Sasa upendo wa Mungu sio wa mwanadamu. Upendo wa mwanadamu ni wa kinafiki. Leo amekupenda, kesho amekususa. Leo amekupenda, kesho amekutupia maneno machache ya kukuumiza. Leo amekupenda, kesho amekuona hufai. Ni wewe. Wewe ndio utaanza kurudia sana zile message za mapenzi. Huyu amekuwa mwingine, leo alikuwa anatumia messages, leo anatumia hizi. Huyo huyo hajabadilika. Huo ndio upendo wa kibinadamu wenye kubadilika. Lakini Mungu Baba upendo wake haubadiliki. Tangu nimeanza kupenda wewe leo, ni lini nikuchukia? Tangu nimeanza kupenda umeokolewa hapa, nikakuonyeshea upendo, nikacheza na wewe, nikakuonyeshea upendo wa hali ya juu, lini labda nilikuchukia nikakuona hufai? Sema amina mwana mfalme. Huo ndio upendo wa Mungu, na hiyo hapo ndio dawa. Upendo uliobobea, upendo usiokuwa na hila ndani, upendo usiokuwa na unafiki ndani, ndio Mungu anaupenda huo. Sema amina mwana mfalme. Mungu ndiye anaupenda upendo huo, na tunatakiwa tuwe nao. Tuingie ndani ya mwezi wa sita, sherehe ya mwezi wa sita, tuna upendo mkubwa kama huo ndani yetu. Tuna shamla shamla ya kweli, sio ya kinafiki. Tunaukaribisha utukufu na uwepo wa Mungu katikati yetu. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme. Tutamuona Mungu, tutauona wema wa Mungu mwana mfalme Zumaridi. Tushikamane, tuwe na pendo la agape katikati yetu. Unafiki, maneno maneno, machungu, kutopendana, Ya kufaulu katika utendaji wa kazi. Tutashindwa tu. Tutashindwa tu. Ni nyenzo zote ambazo Mungu anazitaka kwamba pitia hapa ili wewe uwe na kalama itende kazi vizuri, ukubalike. Angalia mimi leo nimetoka kidogo, tumenikumbuka. Kwa nini nanikumbuka? Nimetoka wewe sioni utakumbuka kanisani. Atoke mtu mmoja mtume hapa asafiri aende popote, au mtu wa kanisa asafiri aende popote, au Dorikasi hapa asafiri aende popote, tuone nani atakukumbuka, tuone kama utapunguza nini kanisani. Lakini angalia, mfalme kaondoka, watu wote mmezinda. Kwa nini? Upendo wake, upendo walionao wao mwenyewe wanatambua kwamba baba anatupenda. Pamoja na kujikunja Dorikasi hapo pamoja na Kefa, lakini walikuwa wanacheza sindiba hapa. Baba hayupo. Ufahamu wote kwa mfalme. Kwa nini? Kama ningekuwa sionyeshi upendo kwenu wa dhati, mngenikumbuka? Mngenikumbuka? Si mngesema ile zaki tena ametuchosha bwana, angekaa kwa mwezi tungejisikia vizuri. Ni sawa na mwanaume ndani ya ndoa alikusumbua. Akisema nasafiri unapumua. Nikamwambia narudi, ambaye ungeongezea kazi hata miezi mitatu huko. Kwa sababu ya shida anazokupa ndani ya ndoa. Unamwongezea siku. Nenda kasalimia shangazi huko jamani, miaka mingi hujaenda. Unaona kwamba akija ni kichomi. Kimeingia kichomi. Akisafiri ndio pumzi yako wewe. Akiwepo na unabanana, unatamani apate safari, kupata likizo, bora kabisa aende nyumbani kwake akapumzike huko. Inakuwa ni afadhali kwako akipata likizo. Likizo ikaribia kuisha, unaanza kulalamika wewe. Likizo jamani, yani kwa kweli mwanaume likizo ibakia wiki moja tuliingie tena shida ya afya, shida ile ndani huko. Umeona? Lakini kama je anakupenda, unampenda, siku moja tu unaona ni nyingi mno, utatuma message mpaka mikono itauma. Kwa sababu mnapendana wote. Anakupenda, unampenda. Akikaa mbali na ule upendo, wewe unapungukiwa. Umeona kitu kama hicho? Ndivyo ilivyo sasa mfalme. Humu mlipungukiwa kitu kikubwa kwa sababu nawachekeshaga, nawachekesha, ninawabusu, nina nini, mambo mengi, vikorombwezo vya kuashiria upendo. Vyote mlivikosa. Vyote mlivikosa. Kama kula neno kavu hapa. Mnapiga gogo kabla bila kucheka. Mmeshazoea baba akifanya hivi mmecheka. Baba yeye mmefurahi, mmesmile, mkayakosa hayo. Sema amina maana mfalme zaidi. Mkakumbuka baba nilivyoongea hapa siku ya siku hapo na waona wengine wamekaa wengine nini nini. Jamani simsimame kina Bushiri hapo tuone sisi simameni. Wote mkashangilia. Hapo ndipo kama pazia likachanika, lilikuwa limefunikwa pazia. Nilipoongea pazia likachanika wote. Ile huzuni ikaisha baada ya kuona sura ya mfalme. Upendo ni kitu kimoja kikubwa. Upendo unasababisha Mungu atende jambo katikati yenu. Unasababisha jambo litendeke katikati yenu kupitia upendo. Na upendo ukipungua, kuna asilimia inapungua katika utumishi wenu. Kuna asilimia ambayo inatoweka, inapungua katikati ya utendaji wa kazi, juu ya karama zenu, juu ya maisha yenu, juu ya baraka zenu. Kuna asilimia inatoka hata kama ndani ya ndoa hamna upendo, kuna asilimia pale ya baraka inatoweka katikati yenu. Tukasema mbona wote tunasali kwa zaidi, mbona maisha magumu hivi? Katikati yenu je, mna upendo ili Mungu akae katikati yenu? Mkiwa na vita na wote mmemjua Mungu na mkaishi maisha ya vita, kamwe baraka za Mungu huwa zinajificha. Bali mkiwa na upendo na amani, baba anaamka kwenda kazini, Zumaridi kutangulia mume wangu, amina mke Mungu kusudi hivyo hivyo hivyo, Zumaridi akutangulia. Amina. Kweli Zumaridi kweli anakutangulia, hautarudi kama mikono mitupu ndani. Sema amina Bwana mfalme. Niache, siendi, siendi, nenda wewe, maji ya kwanga yapo, siendi nini? Haya bwana, mimi nenda kazi, nenda kazi, nenda. Giza. Giza, giza linaenda, giza limemtangulia mwanaume au mwanamke. Au ndani giza. Kwa sababu magumi na mateke zimo ndani. Hakuna amani. Upendo ni jambo moja la hatari. Tazama mfalme anavyompenda Mungu. Tazama mfalme anavyokupenda wewe. Hapo ndipo utajua kuwa natamani kuwafanyia makubwa, lakini sijapata uwezo. Yaani kwa jinsi nilivyo na upendo na nyinyi, huwa natamani nifanye jambo la kushangaza dunia yote kuwafanyia nyinyi, lakini uwezo sijaufikia. Nikiufikia ndipo mtakapoona upendo wangu kwenu. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Nikiufikia tu uwezo ndipo mtakapoona uzao wa kwanza mfalme Zumaridi anafanya nini cha kushangaza dunia. Tuwe na umoja watumishi wa Baba. Tuwe na upendo, umoja wa agape. Tupendane, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, ili tulinde umoja wa Mungu ndani yetu. Tukiwa na upendo wa agape, tunaulinda umoja wa Mungu Baba ndani yetu. Sema amina Bwana mfalme. Tunaulinda. Na lazima Mungu muone katikati ya umoja. Katikati ya umoja Mungu yupo katikati yenu. Mkisambaa Mungu anasambaa katikati yenu. Mmemsambaza wenyewe. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Atukuzwe Baba mfalme. Apewe sifa Baba mfalme. Siku ya Juma ngapi? Ya Jumanne tunaingia kwenye maombi ya mlima. Nilikuwa namwambia Mungu, haujanipa funuo la mlima wa saba. Mlima wa saba Baba ni nini ambacho tunakwenda kuomba kwa ajili ya nini Baba? Mkono wa mlima wa saba ni mkono gani Baba? Maana ndiye agano lako la saba. Ni mlima wa saba, agano la saba. Kama mlima wa sita umekuwa historia, basi mlima wa saba huwa historia zaidi. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Nimetuliza sana fahamu na msihi Mungu aniambie kwamba mlima wa saba Baba unaleta nini kwa wanadamu? Unaleta nini kwa kanisa? Kwa dunia nzima kwa ujumla? Unaleta nini mlima wa saba? Nimelipata jibu jana usiku. Ningelipata mchana nikawapigia nikawaambia watangulize message hapa. Siku yote zote hizo sikupata. Nimeambiwa jamani, kwa natembea mno, tunatembea mno, hata muda wa kutuliza fahamu kwa haupo. Tembea Kariakoo wapi wapi, kwenye gari masaa matatu umekaa kwa foleni mpaka unachoka. Kwa hata mpaka akili na ufahamu unachoka. Jana ndio tukuzura sana, nilipata jibu jana. Ayulia mfalme Zumaridi. Baada ya kumsihi Mungu, nikasikia ananiambia sasa kwa njia ya sauti nikiwa nimelala. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Nikiwa nimelala usingizi katikati, baada ya kupata ujumbe niliamka nikaangalia saa nikakuta saa 7 usiku. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Akaniambia mlima wa saba, mimi Mungu niliwatabiria wana wa Israeli. Nilitabiri kwamba wataingia sehemu ya mafanikio. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Wataenda kunywa maziwa na asali. Ni ndivyo nilivyosikia. Wana wa Israeli niliwatabiria mema mengi sana, tena mema mengi sana, lakini kitu ninachotaka kukiweka kwenu sikukiweka kwa wana wa Israeli wakaishia njiani. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sikukiweka yote ambayo nilitabiri kwao, wengi hawakuyaona. Nilitabiri makubwa, wataishi hapa hapa duniani maisha ya ajabu. Unaposikia Zilifika kwa wachache sana. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Kwa mlima wa saba naenda kawatangazia watoto wangu na wakae katika roho, wakae katika uwepo. Mlima wa saba ni wa kuwavusha majaribu yote, mabaya yote, magumu yote, misukosuko yote, kila kitu kibaya cha kuwakwamisha wasifikie kusudi langu mimi Mungu. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Wa kuwavusha kila magumu yanayoyapitia, kila misukosuko, kila chochote kile ambacho ni kigumu. Ni mlima wa kuwavusha mabaya yote. Wana wa Israeli, kipindi nawapena utabiri wa kufikia mema, sikuwapa kitu hiki ninachowapa nyie leo, na ndio maana hawakufika, walikomea. Naomba msikilize, sijamaliza message, naomba ukae. Walikomea njiani kwa sababu nilitabiri tu nikiwa ndani ya Musa, nilitabiri tu, lakini waliishia jangwani. Jangwani maisha magumu kama hivi ulivyo, hiyo ndio jangwa, na wakafia jangwani. Kusudi langu mimi Mungu alikutimia kwao. Utabiri wa mafanikio, utabiri wa kula mema ya nchi hapa duniani hawakuyafika. Waliofika hata 20 hawafiki. Sasa mlima wa saba, mlima wa saba ni wa kuyavusha yote magumu, kuyabeba mimi Mungu. Hata kama mwanadamu angepataje magumu, na mwekea roho ya kuto kuniacha mpaka afike kwenye kusudi langu mimi Mungu. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Ninawavusha wote, ninawashikilia wote katika mlima wa saba na kuwafikisha uzao wa pili na kuwapa heshima ya milele. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Sema amina, Bwana mfalme. Mshangilie mfalme Israeli ameweka Bwana Mungu tena juu. Ni mlima wa kuvushwa. Nilishangaa sana wanadamu. Nilikuwa natafakari mlima wa saba ni upi baba? Mbona tumeshamaliza mlima mkubwa sana wa kibali? Sana mfalme. Bila msaada wangu hakuna mwenye kufika uzao wa pili. Kichwa ni kitu kigumu sana. Wana wa Israeli hawakufika. Niliwatabiria mema, baraka za kutosha, kusikia maziwa na asali, mafanikio ya hapa duniani, kuyala mpaka kuyaacha. Lakini waliingia. Shetani aliwavuta kwa sababu sikuwawekea dini hii, dini hii ambayo nakwenda kuwekea ni dini hii, dini la kuwavusha. Hata kama unapitia magumu gani, Mungu anasema anakwenda kuwashikilia. Nataka wote muingie uzao wa pili, na pia naambatanisha na heshima ya ajabu na pia paradiso. Mkono wa kuvushwa majaribu, mkono wa kupitishwa katika misukosuko mikubwa katika utumishi wako. Nikaambiwa mfalme, nani alibarikiwa kama hajapitia magumu? Nikawa naambiwa katika usingizi, nani alibarikiwa kama hajapitia majaribu magumu? Nikasema hayupo, hata mimi babu nanibariki leo naona, lakini historia yangu ni ngumu. Nikaambiwa ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Hakuna mwanadamu atakayenyosha mkono Mungu wa baraka akabarikiwa, akafahamika, akatenda makubwa, akainua vilema, akainua viwete, akarudisha wafu, kama hajapita katika mchaka mchaka. Hiyo nguvu anaipataje kuinua kilema kama hajapitia mchaka mchaka? Hiyo nguvu inakaaje ndani yake ya Lakini kwa sababu sio ya mama, nguvu inatafutwa. Nguvu inatafutwa kwa majaribu ulionayo, ndivyo nguvu inapojiumba kwako. Nilikuwa sijui hilo, nikaambiwa kila majaribu na misukosuko unayopitia ndivyo nguvu inavyojiumba kwako, ndivyo mamlaka ya utendaji, ndivyo kuinua vilema kunavyotengeneza kwako kupitia mapito yote mpaka unalia. Hiyo ndiyo nguvu inayojitengeneza kwako itakayokuja kukufanya wewe uishi maisha ya ajabu hapa katika uso wa dunia. Sasa hayo yote bila mimi Mungu kuwekea kitu cha kukugusa, unaweza ukanitukana na kuniacha vibaya. Sema amina, Bwana ufalme. Unaweza ukanitukana na kuniacha mimi Mungu kwa nimekuacha, kumbe kuna kitu nakitengeneza ndani yako. Nikaambiwa unamwona Yesu, unaposema kama Yesu alilia, alilia na majaribu. Majaribu yalifanya alie, aniite kwa sababu ya mapito. Lakini angalia Yesu, baada ya majaribu nini kilitokea kwake? Alikuwa ananiambia tayari nimelala. Baada ya majaribu Yesu, baada ya kulia nini kilitokea kwake? Ndipo alipoinua vilema baada ya kulia, ndipo alipoinua hofu baada ya kulia, ndipo alipojulikana dunia yote. Katika majaribu wote waingie uzao wa pili, wote wafike katika uzao wa pili, uzao wenye ahadi, uliojaa manukato, uliojaa baraka, uliojaa uvumba, uliojaa manemane, uliojaa maisha mazuri. Nataka niwape mkono wa kuwavusha majaribu yote wapite, na kisha baada ya hapo waurithi ufalme wangu. Nataka niwape heshima, heshima ya hapa hapa duniani, na kuvusha na majaribu yote, na kuwekea roho kutokuniacha mimi Mungu na kunidhihaki. Naweka hiyo roho ndani yako ili nikuvushe uvuke. Nikaambiwa uzao wa pili mnatakiwa mwana nguvu kubwa sana. Uzao wa kwanza mwana nguvu kubwa sana ndani yenu, na hiyo nguvu mnaipata kupitia mapito mnayopitia. Haya mapito mnayopitia ndiyo nguvu inakaa. Nikaambiwa angalia Ayubu. Kwa wanadamu nasema Ayubu alikuwa na madonda. Hapana, Ayubu hakuwa na madonda. Tazama, Ayubu alikuwa na misukosuko katika utendaji wake wa kazi, alikuwa na vita, alikuwa na misukosuko, alikuwa na majaribu, lakini alivumilia, na mwisho wa siku aliniona mimi Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya maumivu, faraja ilitokea kwake. Sema amina, Bwana mfalme. Ndivyo ilivyo. Kwa mlima wa sita, nikaambia ni mlima mkubwa, ni mlima mkubwa wa kukuvusha wewe mapito ya kumwacha Mungu, kwa sababu unaweza kumwacha Mungu ukamdhihaki, ukaambulia moto wa milele, wakati tayari umeshampata Mungu wa kweli. Wengine tayari umeshamuona kwa macho yako, kwa jicho lako umemuona bila kusimuliwa, halafu unageuka yuta kumtukana Mungu wakati umemuona, au umesikia sauti yake inasema, au umeingia kwenye maombi ukashukiwa na roho, lakini baadaye unamtukana Mungu. Yote nikaambiwa nipe kiatu cha shingo. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Nikaambia bila mimi Mungu kuwashika na kuwawekea dini la thamani la kuwavusha watu, mnaniacha sana. Haijalishi umeniona, haijalishi umesafiri kilio mpaka kusime pambano, umeniona, umeenda mbinguni umeniona, kama sijakuwekea dini hilo wewe ni lazima uniache. Nikakumbuka kweli mama, nikasema mama Vaya alikuona katoka, Cecilia alikuona Katoka. Komando namba moja walikuona vizuri sana, wametoweka. Kina nani hawa? Kina bibi yangu walikuwa wanashukiwa watakatifu ndani yao, wametoweka. Nikaweka hesabu hapo. Kina Jennifer wameenda mpaka mbinguni. Kina Eva wameshukiwa na malaika kubariki, wamekuona, lakini waliteketea. Kumbe hawakuwa na dini ile ambayo Mungu anataka kuwawekea nyie. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme. Chapa agano safi mbele za Mungu. Kwa hiyo mlima wa saba ni wa kuwavusha majaribu watu wote, dunia yote, kanisa lote, kuwafikisha. Ni mbinu ya kufika kwenye mafanikio ya ajabu. Shetani anaangalia kwamba wewe unaenda kufanikiwa, unaenda kuwa mtu wa ajabu, unaenda, yeye anaaibika. Kwa hiyo lazima kutafutie tekniki ya kukuvuta ili usifikie lengo la Mungu. Sema amina mwana mfalme. Anakutafutia mbinu, anakutafutia mbinu na tekniki ya kukufanyia, anakuwekea roho ya kutokusadiki na kuamini. Anakupandia roho kama Zumaridi ni muongo. Tangu ameanza kuongea kuhusu hili swala, mbona ni miaka mingi sana. Anashangaa, yeye hawezi kujua kama Mungu ana mipangilio yake. Mungu ni wa wakati, majira na saa. Tangu tumeanza kutangaza jambo hili hatukuwahi kusema kuna maombi ya dunia. Tulishawahi? Sasa tulishawahi kusema kama kuna maombi ya dunia. Haya, kusomewa ramani ya maisha ya mbele mlishasomewa, yameambatana. Ramani ya maisha ya mbele ya utabiri yakaambatana na maombi ya dunia, yakaambatana na sadaka ya dunia. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo Mungu akasema waambie wote wakae katika roho. Hicho kinachokuja ndicho cha kuwafikisha mpaka paradiso. Cha kuwafikisha mpaka paradiso, cha kuweza kuwaingiza katika uzao wa pili. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Uzao wa pili wenye ahadi. Kufika pale uzao wa pili, kuvuka hata kama imebakia hatua moja, kuivuka ile hatua moja, unaweza kumwacha Mungu leo kumtukana, kesho mambo yakapendeza. Kata kama umebakia mstari kwamba sasa tumefikia hapa, tumefikia hapa, tumebakiza hapa kuingia hapa hapa, kabla hujafika hapa, uko hapa, shetani anainuka hapo, anainuka. Mstari ulikuwa huku, umetembea, umetembea katika wokovu, umebinuka, umeinuka, umebinuka, umeinuka, umevumilia miaka yote, umevumilia miaka yote, unainuka, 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 unaenda, unafikia hapa, mstari huu hapa, au kuvuka kuingia ng'ambo ya pili. Wewe umesimama hapa, kikiinuka kitu hapa, tayari ukafa, tayari ukafa, tayari ukamwacha Mungu, tayari kazi yake, shetani akakuingia, umekula ng'ombe mzima, kabakia robo mkia, shetani akajiinua akakuachisha. Kwa akaniambia Mungu, hata kama ningebakiza selusi, selusi mbele zangu mimi na mbele za shetani ni kubwa sana. Shetani anaweza akainuka akakufanya uzao wa pili usiingie, nikakufutilia mbali nisikukumbuke. Kwa bila msaada wangu mimi Mungu haiwezekani. Lazima mimi Mungu niweke msaada wangu hapo wa kuwavusha. Kila mmoja akae katika uwepo. Ni ibada takatifu, ni ibada kubwa ya kuvushwa kuingia uzao wa pili. Ile ni vita, ni vita ya hali ya juu katika ulimwengu wa roho. Shetani sio kwamba hajui kama nimepanda vitu vya thamani ndani yetu. Shetani sio kwamba hajui utabiri uliotabiriwa, anauona na anaufahamu kwamba unakuja Mungu, hakuna kudharau, hakuna nini. Yaani Mungu anawashikilia kuwaingiza uzao wa pili, anawapa sapota. Akaniambia bila sapota yangu mimi Mungu, wana wa Israeli hawakufika. Waliofika ni walioonyesha ujasiri na ushujaa. Hao ndio waliofika uzao wa pili wa Musa. Walioonyesha kina Yoshua, walioonyesha ushujaa na ushupavu. Hao ndio waliokuwa ngangari kwamba hatuogopi, hata kama tulikuwa tunaishi maisha gani, maisha magumu, tunalala njaa, tunatukana watu, jamii imetutenga, tumwache Mungu. Wenye waliokuwa ngangari hawakwenda na upepo. Uzao wa pili waliuingia. Wale ambao waliona kwamba tumempata Mungu, tunateseka, maisha magumu, si kizazi hichi hivi na hivi, sisi tunamwacha Mungu, wakafa. Wakafa kiroho, wakadondoka, wakajikuta wameangukia sehemu mbaya. Wewe unayesinzia una akili au una matope? Eti unasinzia Jumapili utapokea nini? Kama unasinzia hapa na kujenga mfumo wa Jumapili, upokeeje? Wiki nzima hamjapokea, maana sasa ndio naingizia hiki kitu. Wiki nzima. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amen. Umeona? Hii nafasi kwa watu wengine ambao hawasinzii. Kwa hiyo watumishi wa Baba ndio hivyo. Ndivyo ilivyo wana wa mfalme Zumaridi. Tunatakiwa msaada. Mungu sisi hatutaweza, tunatakiwa msaada wa nguvu ya Mungu. Mungu atusaidie kututoa hapa na kutuweka ng'ambo nyingine. Tuingie katika ile ng'ambo, tule mema ya nchi, tunywe maziwa na asali. Wana wa Israeli walifia jangwani, wasikia walitembea miaka 40 wakaishia jangwani. Sio kutembea hivi, walitembea ndani ya wokovu kwa muda mrefu bila mafanikio. Waliona kwamba hakuna usio Mungu, Musa ni muongo, Musa ni mchawi tu huyu, atudanganya. Tumeacha kwa makanisa yetu huko, tumeacha nguvu za giza, tumeacha kuabudu sanamu, tumemfuata Yesu kumwamini, lakini ametuambia tutaingia kwenye maziwa na asali, tuingii. Ametutabiria mafanikio tuyafiki, ametabiri mema kwetu lakini hafiki. Wana wa Israeli wanaambizana wao kwa wao, mema ambayo Musa ametutabiria mbona hatufiki, mbona hatuingii? Inakuwaje sasa? Huyu ni muongo, huyu ni mkumbe, ni kweli. Wakajikuta wamemwacha Mungu, wakajikuta wameambizana tuache tu, sio kutembea hivi mpaka miaka 40. Jamani, hata mimi umri wangu sijafikia miaka 40 na miaka 35 tu umri nilionao mimi. Sasa kama alikuwa anatembea mpaka umri wangu umefika miaka 35 yuko hivi, hawapumziki, wanasafiri na mabegi yao mgongoni. Wewe ni mtume kama wewe ni mtume. Haya, yule mfalme Zumaridi apewe sifa Mungu chini ya jua. Sio kutembea kwa miguu. Kutembea ndani ya wokovu ni kama wewe leo uliokaa hapa. Hapo katika roho unatembea ndani ya wokovu na kwenda paradiso kwa Mungu Baba. Katika kutembea kwako katika roho, unajua ninapokufundisha unachukua hatua ya kiroho. Hapo unatembea, unazidi kumfahamu Mungu kiundani zaidi. Kwa katika ulimwengu wa roho unatembea, uko safarini kuelekea mbinguni. Kabla hujafika katika ufalme wa Mungu, lazima Mungu akubariki katika safari yako ya wokovu. Lazima Mungu aonyeshe baraka ndani ya wokovu wako uliopokea. Umenielewa mtumishi wa Baba? Umenielewa na ufalme wa Israeli? Ni kama vile mimi leo Mungu amenikomboa akanifanya kuwa mtumishi wake. Niliishi, nilitembea ndani ya wokovu na shida, lakini zile shida zote nilizivumilia. Nilitembea na mateso ya muda mrefu ndani ya wokovu, lakini nilivumilia. Nimeanza kumtumikia Mungu na wito kuuawa. Hapo ndipo natembea, nipo katika safari ya wokovu katika ulimwengu wa roho. Nimewindwa kufa, lakini sikufanikiwa kufa. Nimepewa mpaka majusi ya sumu ninywe, lakini sikuyanywa. Hiyo ndio safari ya wokovu. Bunduki zinapiga kutaka kuniua, lakini nimo tu, siachi kutumika. Hiyo ndio safari ya wokovu. Sasa imefikia hatua Mungu sasa ameanza kuzionyesha baraka zake kwangu. Hiyo ndio safari ya nini? Sasa kule makanisani kwa mnaambiwa kwamba Musa, wana wa Israeli walitembea jangwani hivi na mabegi mgongoni. Mungu ni roho. Mungu hawezi kuongea mambo ya Ni safari. Sasa ndani ya safari kuna ndugu kutenga, hiyo ni uko safari, safari ya wokovu. Kuna mke au mume kukutenga, uko ndani ya safari ya nini? Ya wokovu. Kuna ndugu jirani kuona haufai, kutukana, kuinukia, uko ndani ya nini? Uko ndani ya safari ya nini? Ya wokovu. Ukiwa ndani ya safari ya wokovu, huko unatembea katika ulimwengu wa roho, unasikiza mafundisho, unazidi kusimama, hata kama ungepata majaribu gani, haurudi nyuma, unasonga mbele. Mwisho wa siku Mungu sasa anaonyesha baraka zake kwako ukiwa ndani ya wokovu, anakubariki yeye, unafikia hatua ya kula mema ya nchi ukiwa duniani katika safari ya wokovu. Mungu anakubariki, Mungu anakuinua, Mungu anakufanya kuwa mtu wa ajabu. Jinsi ulivyovumilia katika safari ya wokovu, anakuonyesha matunda yake kwako. Sema amina, Bwana mfalme sema hivi. Ndivyo sasa ilivyo. Hiyo ndio safari ambayo wana wa Israeli walitembea, wakafika hatua wakakata tamaa, wakageuka nyuma, wakamwacha Mungu ndani ya Musa. Wakamwona Musa kwamba ni muongo. Sasa Mungu akaniambia, wana wa Israeli sikuwapatia neema ninayowapatia ninyi leo. Na ndio maana wana wa Israeli mpaka saa hizi wanaungua moto. Ile neema ya kuwavusha kama ndio hapa hii leo sikuwapa. Niliwapatia msimamo tu wa kujisimamia. Kwa wale waliojisimamia walifaulu, walifaulu hata 20 hawakufika. Waliojisimamia, wale ambao walishindwa kujisimamia hao ndio waliangamia, na mpaka sasa hivi wako jehanamu, wanalia, wanachoma moto, wanaungua kwa sababu hawakujisimamia. Sasa jambo hilo ambalo sikuifanya kwa wana wa Israeli, nimeona niwafanyie nyinyi uzao wa kwanza. Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Kumbe watumishi wa Baba, kila kitu unachokitoa kwa Mungu lazima Mungu akuvushe. Bila mkono wake pale kusimama na kukuvusha, lazima utateleza na utamwacha Mungu. Nilijifunza kitu pale. Aijue mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nikaambiwa mkono wa mlima wa saba ni mkono mkubwa. Wale watakaopuuzia wakaona kama ni kawaida, hao ndio watakaokufa. Hao ndio watakao chakula cha shetani. Hao ndio watakao lazima tu, hawataweza kwa akili zao. Umeona? Hawataweza kwa akili zao. Leo ameziaki, leo ametukana, ndani ya mwezi mmoja Mungu ametenda. Tayari ameshatukana, ameshaziaki, ameshatuma masimu na masimu kwa watu wa Mungu, sio nini na nini. Tayari Mungu anajitukuza hapo. Tayari umekuwa umeshaisha hapo. Umeisha hivi. Utarudije? Mavigingi unayo. Na lazima shetani atakuwekea roho ya kusema, hautanyamaza kimya. Atakuwekea roho, anza kusema, tuma message kwa wapendwa. Anakufungulia simu yako na tuma message, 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 message. Tayari hatua ya pili, unaachwa kule nyuma. Na paradiso unaachwa. Na hapa duniani kwenye mema ya nchi unaachwa. Na mbinguni unaachwa. Kwa hiyo tunatakiwa kumbe msaada mkubwa sana na kuheshimiwa, kuvikwa utiisho duniani. Utiisho nikaambiwa.